اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار، على رسول الله وآله الأطهار. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار، على رسول الله وآله الأطهار. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار، على رسول الله وآله الأطهار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض. Tulikuwa katika darasa iliyopita tukiifasiri jumla hili baada ya kuieleza ilmu ya Mwenyezi Mungu, tukaingia katika kuieleza ilmu ya mwanadamu. Wala yuhituna bishay'in min ilmihi illa bima sha. Tukasikilia kwenye kifungu cha mwisho ambacho niliwaahidi katika darasa lililopita, kabla ya kuingia katika wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Ni lazima, japokuwa maudhui ni marefu, tutayapita mbio, tudarie masala ya ilmu al-ghaib. Tunena kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanadamu sifa ya elimu, kinyume na ziumbe wingi wengine wasokuwa na sifa kama hini. Na sifa hii hakumpa moya kwa moya kama sifa nyingine. Kuna sifa ambazo kwamba Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu kimaumbile, akizaliwa huko nazo, na utaona wanadamu hawatofautiani kwenye sifa hizi, wala hazitaki kutumwa wala kuifundisha, ni zitu ziko tayari umepoa. Sifa ya elimu, hukupoa elimu katiwa nayo kwenye kitwa kama chombo cha kuyazwa, kama kaseti iliyorekodiwa, la, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba wewe ulitoka katika matumbo ya mamako huyui kitu. Alladhi akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, hamuyui chochote, lakini akawapa zombo. Hapa ndio watafautiana, punda na ng'ombe pia wamezaliwa hawayui chochote, lakini wewe mwanadamu umepoa zombo ambao wanazuoni katika ilmu al-ma'rifa waziamkuwa adawatul ma'rifa, zombo za kupatia elimu za nde na za ndani, hawasi, moyo, akili na vitu vingine, ndio ukaweza kutuma elimu. Lakini zombo kama hizi zina mipaka.
Zatembea kwa kadiri ya ule uwezo uliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kuweza kusikilia. Kwa hivyo leo ukia kwenye hisia tu, tusende kwenye akili. Wewe hakuna zombo anazoziamini mwanadamu kama hisia, kama ito, kama sikio, lakini si kila kitu wakiona. Kama nilivyowaambia kuhusu maneno ya Imam Ali kwamba sio kila kitu, wa kullu sami'in ghayrahu yasummu an latifil aswat. Kuna sauti ambazo huwezi kuzisikia wewe, mbwa azisikia, hayawani wazisikia, lakini mwanadamu hawezi kuzisikia. Kuna rangi ambazo kwamba wewe huwezi kuziona, na mingi sana. Kwa hivyo hata hizi zombo zako zina kipimo. Kwa hivyo elimu yako ikifananishwa mbele ya ilmu ya Mwenyezi Mungu ambao kwamba ni wasi elimu yake ambayo haina mpaka, utaona ni kama la shay, hamna kitu yani. Ndio Mwenyezi Mungu akwambia wala yuhituna bishai'in min ilmihi illa bima sha. Huna uwezo wa kuizunguka ilmu ya Mwenyezi Mungu ayayuao Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa pale atakapo Mungu wewe upaone, napo ni pale alipokupa uwezo wa zombo zako zisikilie, hazipiti hapo. Hii ndio mada tuliokuwa nayo. Sasa kuna baadhi ya waja wa Mwenyezi Mungu walosikilia daraja fulani, huenda wakafunguliwa baadhi ya milango, baadhi ya pipe sizo hizi za kawaida, wakapata baadhi ya elimu ambayo kwamba wanadamu wengine hawaipati. Ndio ile katika istilahi ya Kiislamu sisi huamkuwa ni ilmul ghaib, kwamba mtu ayua ghaib, akaweza kuyua mambo ambayo kwamba wanadamu wa kawaida wasiweze kuyayua, kwa sababu ya idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amezowapa nguvu fulani, amezowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa binadamu ana idhni sampuli mbili. Ana idhni twaweza kuiamkua ni am, ana na idhni ambayo kwamba ni khas. Idhni am ni katika mipango haya maumbile, nature imepoa kanuni fulani, na mwanadamu yoyote atakao kusoma na kujaribu kuzivumbua huenda akayua baadhi ya mambo. Kama nitawapa mfano huyo mtabiri wa hali ya hewa, huyu ni kama sampuli fulani atoa habari za nini? Za ghaib, habari zitakazokuwa, ambao mwanadamu kikawaida hayui yatakayokuwa kesho. Ule atoa habari zile kupitia idhni ya Mwenyezi Mungu, sio wale wanenao kwamba sijui mambo ya puzi yale ni shirki nini. La, wale wafuata kanuni, kwa sababu Mwenyezi Mungu kila yatukao ameyawekea nini? Kanuni zake. Kwa hivyo ule akisoma mwendo wa mawingu, mwendo wa upepo, mwendo wa hali ya hewa, aweza kutabiri kwamba kesho kutakuwa na manyunyu ya mvua, ama kesho kutakuwa na jua kali. Ule kiasi fulani atoa ilmu ya ghaib, lakini kupitia idhni am, yani kupitia kanuni za kimaumbile, na hizi hazihusiani na mtu fulani, mtu fulani hawezi kuyua, ni kila atakao kufuata ile ndia aweza akafika. Lakini kuna kupata, kuna na nini na kukosa. Aweza akatabiri mambo yakawa sivyo vile alivyoni, na yale yaweza kuwa ni upungufu wa kibinadamu. Lakini kuna watu wengine watoa habari za kesho, si kwa elimu, si kwa wamesoma jiografia au wamesoma nini akaweza kupima. Hawa wamefunguliwa special mlango fulani na Mwenyezi Mungu, wakapoa zile habari. Lakini hawa huwa si watu wote, ni mitume, ni maimamu, ni wale waliofikiria katika daraja ya uwalii ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweza kuwawezesha ghaib, kama vile miujiza, kama vile Nabii Allah Isa alipopoa baadhi ya mambo ya kimiujiza, pia wao hawa wapoa baadhi ya mambo haya.
Na tukirudi katika suratu Ali Imran aya ya 49, suratul Jin aya ya 26, tupata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anena alimul ghaib fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi ila akhir al-aya, kwamba Mwenyezi Mungu ndio ayuwao ghaib, ayuwao yatakaokuwa kesho, kesho kutwa mpaka siku ya Kiyama, na mingi ambayo msayayua nyinyi. Na elimu hii hamdhihirishi mtu yoyote, hampi mtu yoyote. Fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin, isipokuwa baadhi ya wale amezowataua akaridhika nao kama mitumi, huenda akawapa baadhi ya zitu kama hizi. Ndio pale Nabii Allah Isa akawa atoa habari za zituko mara nyingine, akiwaambia watu wa unabbiukum bima taakuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Alikuwa ukiketi na yeye aweza kuambia yo umekula nini wewe, filhali wewe umekula nyumbani, hakukuweko na wewe mkila. Lakini katika miujiza, katika ile ilmu al-ghaib alikipoa na Mwenyezi Mungu, alikuwa aweza kukwambia wewe yo umekula chapati, umekula na mtuzi wa nyama, umezopikwa sampuli fulani, na nyumbani umeweka vitu gani, una kigunia cha mtee, una kigunia cha ziazi, wa ma tadakhirun, yani zile mzoweka akiba ambazo mmeziwekea ni za matumizi nyumbani. Alikiweza kutoa habari kama hizi katika ile idhni ya Mwenyezi Mungu alompa na wingi kama mitume. Ndio pale Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wakati walipotoka katika zita zimoya, ima nafikiri ni zita za Badri au ni za Uhud, ikawa alimamu Ali amshtakia Mtume kwamba mimi sikupata shahada na hamu yangu ni kufa shahidi, na wewe umenipa bishara kwamba mimi nitakufa shahidi. Mtume sallallahu alayhi wa sallam akamwambia utakufa shahidi. Akawa amuhadithia, si sasa, wewe utaishi baada yangu, na akamwelezea kama mambo yalivyokuwa baada yake, kwamba itakuwa kadhaa na utapigwa upanga katika kichwa chako kama vile kiswa kilivyotuka. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, vipi wajiandalia na mambo haya? Yani kumuuliza Imam Ali, subra yako iko kipimo gani ya kuweza kutukua haya mazito yatakao kukupata? Al-Imam Ali akamwambia, awa fi salamatin min dini, hayo yote itakuwa dini yangu iko salama? Akamwambia naam. Akamwambia idhan la ubali. Angalia, Mtume sallallahu alaihi wasallam amuuliza al-Imam Ali kwamba wewe utapijwa upanga ukurarue kichwa chako, vipi subra yako? Yeye amwambia masala hayako kwenye subra. Masala mimi nataka kujua upanga hono nitakao kupijwa itakuwa bado niko kwenye line, yani niko katika salama na dini yangu, sikupondoka, sikwenda kinyume. Alipomwambia utakuweko katika salama, akamwambia idhan la ubali, sijali, sababu tatizo kwangu si kichwa changu kukatwa, tatizo si kupijwa kwangu, tatizo ni almuhimu mimi niweko katika ile siratan mustaqima. Hili ndio, ikiwa nitatoka kwenye sirat, hapa ndipo mahala pa kulia, lakini kupigwa upanga mani sio kulia. Sasa utakuta Mtume sallallahu alaihi wa sallam namna alivyokuwa akizitoa zile habari ambazo kwamba zilikuja zikatuka baada ya miaka 30 kufa yeye, na mingi ambayo kwamba alikuwa akiyazungumza. Haya yote ni katika ile kurushiwa, tuweza kunena katiti katika zile siri za nini, za ghaib, ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikiwaizisha. Wala yuhituna bishay'in min ilmihi illa bima shaa. Taban mlango wa ilmu al-ghaib ni mrefu, lakini aya hii haiko kwenye kueleza ilmu al-ghaib. Nimependa tukugusia, insha Allah Taala tutakapokupambana na aya kama hizi tutayafungua maudhui kwa urefu zaidi. Twende katika jumla nyingine ya Ayatul Kursi. Yatwambia Baada ya Mwenyezi Mungu kueleza ilmu, ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Mwenyezi Mungu alikuwa akatwambia wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Hii ndiyo jumla muhimu katika Ayatul Kursi, na kwa sababu ya jumla hii ndiyo hii aya ikamkuliwa Ayatul Kursi, kwa sababu ya hili neno la kursi. Kursi kilugha ni kiti, ndiyo maana ya kursi. Na Mwenyezi Mungu ametumia maneno mawili katika maina ya ziti, katika sifa zake katika Qur'ani. Ametumia neno la kursi, ametumia na neno la arsh. Mara nyingine ameabir kwa arsh, na arshi ni kiti, lakini mara nyingi arsh hukusudiwa kiti cha mfalume, si kiti aina yoyote, kiti sampuli fulani, yani kiti kimezotengezwa kwa ajili ya kuketi mfalume chenye utisho sampuli fulani. Kursi ni kiti aina yoyote. Sasa hapa mimi nitapenda kusimama na nyinyi kwa sababu najua hizi ni katika zitu ambazo kwamba watu wengi huwa wapenda kuzielewa. Pia nitapenda kutumia baadhi ya vitu ambazo zitaweza kuwafaidisha baadhi ya wanafunzi. Kwa hivyo haya mambo napenda tuyafuate taratibu taratibu. Kitu cha kwanza katika kuifasiri aya kama hii, nitaanda kwa mbali sana. Sisi wakati tukitupa macho yetu ulimwenguni, watu wote walioko ulimwenguni, tutapata kwamba watu wanaoamini Mungu ni wingi kuliko wasioamini Mungu. Mungu naokusudia mimi ni kila anaoamini kuna Mungu, awe namna atakaokuwa. Mwenye kuamini sanamu, mwenye kuamini ng'ombe, mwenye kuamini yua, hawa wote waingia kwenye grupu la kuna Mungu. Na wasioamini Mungu ni wale ambao waamini kwamba mambo yaendelea tu, hakuna, ni nature tu, tumekuwa na tutakufa na kiswa kitamalizika. Utaona wanaoamini Mungu ni wingi. Hawa wanaoamini Mungu, jumla ya uwingi wao wamekhtalifiana kiasi kikubwa. Kukatoka dini mbalimbali, mamia ya dini, kukatokea madhahabi kila sampuli. Hawa wanaomwamini Mungu. Ukiuliza sababu ya kimsingi, chanzo cha kihakika cha hawa wanaoamini Mungu kukhtalifiana ni kipi? Watafiti wa nyanja za itikadi wanena ikhtilafu zote ziliyoko za kidini zarudi kwenye sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zote za kidini. Watu wote waamini Mungu, ikhtilafu huyazikaya kwenye sifa za Mungu, kwa sababu utakuya kupata Muislamu akwambia Mwenyezi Mungu ni mmoja, la sharika lahu. Utakuya umpate Mkristo akwambia Mungu ni wangapi? Na Muyahudi akwambia Uzairu ni Ibnullah, na ule ametia masanamu, na ule ametia kadhaa humsaidia Mungu. Utakuta wote warudi katika sifa za tauhid au nyinginezo. Kwa hivyo suala la sifa za Mwenyezi Mungu ni suala gumu, muhimu, pana, lahitajia usomi mkubwa na utafiti mkubwa. Mpaka baadhi ya wanazuoni wetu wakubwa walioko hai, Mwenyezi Mungu awabakishe, Sheikh Jafar Subhani ana kitabu kamili takriban peji 600 au 7 amekihusisha kusoma sifa tu za Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, akiita Asmaullahi wa sifatuhu fil Qur'an. Bas maina ya Mwenyezi Mungu yote, na ana bahthi ndefu kwanza kueleza umuhimu wa hizi zitu. Hili ni jambo muhimu tulielewe sana.
Na sisi wakati tunaposoma wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, tunataka kuisoma sifa moya katika sifa za Mwenyezi Mungu imezozungumzwa katika Qur'ani na ambao imewafanya wanazuoni wa Kiislamu wakhtalifiane kiasi kikubwa kuhusu sifa kama hili. Hiko ni kitu chataka kiweko kwenye akili na tusiyaone haya mambo ni mazito. Pili, mara nyingi mimi nimezungumza na nyinyi katika darasa mbalimbali na katika minasaba mbalimbali kuhusu masala ya kuzigawanya sifa za Mwenyezi Mungu. Mara nyingi nimewazungumzia kwamba wanazuoni wamezigawanya sifa za Mwenyezi Mungu zigawanyo ziwili. Kuna sifatun thubutia na sifatun salbia. Yani kuna sifa ambazo kwamba twazithibitisha kwa Mwenyezi Mungu kama ilmu, kama kudra. Twanena Mwenyezi Mungu anayo sifa ya elimu, ndio maana ya kuthibitisha. Mwenyezi Mungu anayo sifa ya kudra, ya uwezo. Hizi tutazungumza ni sifatun thubutia. Kisha kuna sifa ambazo kwamba twazikanusha, Mwenyezi Mungu hastahiki kuwa nazo, kama wakati tunena Mwenyezi Mungu hana mwili, Mwenyezi Mungu hana mshirika, Mwenyezi Mungu hahitaji, Mwenyezi Mungu si fukara, Mwenyezi Mungu si mwemevu, si yani twakanusha. Hizi twaziamkua ni sifatun salbia. Mara nyingi nimezungumza na nyinyi kuhusu zigawanyo hizi ziwili. Kwa hivyo sifa za Mwenyezi Mungu, kuna sifa ambazo tunazithibitisha kwa Mwenyezi Mungu kama elimu, kama uhai, kama uwezo. Kuna na sifa ambazo kwamba twaziepusha kwa Mwenyezi Mungu kama kuwa na mwili ama kuwa na haja au mwemevu. Haya nimezungumza na nyinyi mara nyingi kuhusu vitu kama hizi. Lakini leo nataka kuwaongezea chawanyo kimoya katika mazungumzo yetu, chaweza kuwa kwa wengine sikipia, lakini katika darasa zangu hiki sijakizungumza. Wengine wameongeza chawanyo cha tatu katika sifa za Mwenyezi Mungu. Wanena kuna sifatun thubutia, hizi elimu nini, kuna sifatun salbia kama nilivyoeleza tunazomkanushia Mwenyezi Mungu, kuna na sifatun khabaria. Hizi ndio mpia. Sifatun khabaria ni zipi? Ni zile sifa zimezokuwa kuelezwa na Qur'ani au hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, ambazo kwamba lau si Qur'ani kutupa habari, lau si hadithi kutupa habari ya sifa zile, akili zetu hazingejua sifa kama zile. Kama elimu, sisi kuthibitisha kwamba Mungu ana sifa ya elimu hatuhitaji aya wala hadithi, bali akili yaamini kwamba Mwenyezi Mungu ni lazima awe ni muyuzi, ni muweza, uko hai. Hizi ni zitu akili. Lakini kuna sifa ambazo kwamba sharuti tupoe habari na Qur'ani, na mara nyingi wao huzikusudia ni zile sifa ambazo kwamba dhahiri yake ni zituko, kama mguu, mkono, uso, kiti. Hizi ambazo zimezungumzwa kwamba mara nyingi utaziona zanena zataya masala ya uso kwa Mwenyezi Mungu, zataya masala ya mikono kwa Mwenyezi Mungu, zataya masala ya maguu, zataya masala ya kiti kwa Mwenyezi Mungu. Hizi zamkuliwa ni sifatun khabaria, kama ile kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kila kiliyoko yula ardhi kitatoweka, atabakia Mwenyezi Mungu. Utakuta limetumiwa neno la wajhi, na wajhi katika Kiarabu ni nini? Ni uso. Au yadullahi fawqa aidihim, kifasiri Kiswahili ni mkono wa Mungu kwa yula mikono yao, utakuta imempa sifa ya mkono Mungu, au guu mfano, au kiti kama hiya yeo, wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, au dhul arshi pia na kadhalika. Sasa hizi ndio za mkulio, mkisoma zitabu ukisikia sifatun khabaria ya kusudiwa ni hizi. Na hizi wanazuoni wa Kiislamu wamekhtalifiana kiasi kikubwa sana, takriban kuna rai karibu 4 katika sifa hizi. Kuna baadhi ya wanazuoni, kikundi cha wanazuoni Wamefanya tafwidh, yani wamesarenda. Wamenena sisi tukisikilia yadullahi fawqa aydihim hakufasiriwi, kupitwe tu. Allahu wa rasuluhu alam. Ukisikilia hapo utanena Mungu na mtumi wake ndio ayuwao. Ukisikia kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika, ukisikilia kwenye wajhu hakuna kufasiri, Allahu wa rasuluhu alam, mwatie mwenyewe Mwenyezi Mungu haya mambo, yeye ndio ayayuwao, yeye na mtumi wake. Kwa hivyo hawa ni wanazuoni ambao kwamba wametukua msimamo hunu kwamba sisi tutazithibitisha kama zilivyotajwa kwenye Qur'an na sisi tutazitaja, lakini kuzifasiri hatuzifasiri. Hii ni rai. Kuna na wanazuoni wamenena tutazifasiri na namna zilivyo ndio tutampa Mungu. Kwa hivyo ikiwa ni mkono ni mkono, ikiwa ni guu ni guu. Na hawa ni wale wenye imani kwamba Mwenyezi Mungu ana mwili, waliyadhu billah, ana mkono, ana kadhaa. Wamenena hiyo hakuna mushkil. Wao kitambo waamini kwamba zitu kama hizo ziko. Hii ni gurupu. Kuna na gurupu ya tatu imenena tutafanya nini? Ta'wil. Tutazifasiri, lakini hatutozifasiri kwa lugha zinavyofahamika, bali tutazipa maana mengine inayokubalika na lugha ya Kiarabu. Kama mathalan yadun ni mkono, lakini mara nyingine katika lugha ya Kiarabu hutumiwa yadun ukikusudiwa nguvu au neema. Mathalan waweza kunena mkono wake ni mrefu ule ba teza na yeye tu wewe, mkono wake ni mrefu. Maana yake mkono wake ni mrefu si maana una mkono mathalan mita 6 au mita 7, yani hukusudiwi mkono mkono, yani pawa zake ni pana na ni ndefu, zaweza kukufikia pale ulipo. Hata Kiswahili hutumia. Au mathalan waweza kunena kwa neema, bwana fulani ana mikono mingi kwangu, yani amenipa sana, yani neema nyingi ambazo kwamba amenineemesha. Pia hizi ni katika tafsiri. Sasa hawa wamejaribu kuzifasiri, lakini hawazifasiri vile ambavyo kwamba ziko kwa kumthibitishia Mwenyezi Mungu ziungo, la, bali wamezipa tafsiri nyingine. Wengine wamekuya wamenena tutazipa tafsiri hii hii, lakini si kama grupu ile nao tutamthibitishia mkono Mungu, la, wamenena Mungu una mkono lakini si kama mkono wetu, una uso lakini si kama uso wetu. Na hizi ni kama lugha za kutezana shere kiasi fulani. Ni kama ile wewe unene hiki hunu moto lakini si kama moto, moto ima moto au si moto. Masala moto si kama moto, ni mkono kama si mkono. Kama kuna moya bila ya kutaya maina, tulikuwa katika taban, yeye hakuya ni alikuwa ni mwanafundi, alikuwa ana matatizo zitu kama hizi, si hapa. Haya masala yalinipata Tanga, akanambia mimi kwamba mbwa unao sikio ama hana? Unalo. Ni kama la mwanadamu? Si kama la mwanadamu, sio lake liko limetoka pangine na refu, hata punda unayo sampuli yake mbali, ukiliangalia la ndovu kama kawa. Tumefahamiana. Kwa hivyo na Mungu unao sikio lakini si kama hili. Kwa hivyo ile laysa kamithlihi shay'un, kwamba Mungu hana mfano, si tatizo. Aweza kuwa na sikio lakini sampuli yake si kama yetu. Kamwambia taratibu, masala mimi na wewe tukitaka kuyafananisha hatutoki hapa. Yaani wewe watakuniambia lake ndori ha? Au ni kama jambi la kulia wali? Masala hayako kwenye muundo kwamba liko square ama liko triangle ama liko ni cycle. La, masala hayako hapo. Masala ni kwamba wewe wataka kumpa kiungo chenye ngozi, hatujatoka kwenye kufanana itakuwa. Tumeelewana uzuri. Tunapokimbia kufanana sisi hatukimbii kufanana kishakli, kimuundo, kwamba likiwa la dori na la kushoto hutosha, na la kunyoka Hutosha. La, masala atakuwa ana kiungo cha mwili chenye ngozi, chenye nyama, chenye damu, namna litakavyokusikia ni kama linavyosikia langu, utaanguka kwenye matatizo pale pale. Bila ya kurefusha sana, hii ni kama utangulizi, nimependa mfahamu katika kutaka kuifasiri hii jumla wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, na muhimu wa kujadili hizi sifa za kiti au shikio au guu au mkono na mengineo. Sasa sisi tunataka tuanze kuifasiri hii jumla tukiwa na hadhari sana katika kuzisoma sifa kama hizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia neno wasi'a. Wasi'a katika lugha ya Kiarabu ni kukunduka kitu, kukunduka, si'a. Kwamba kursiyu tukikifasiri kilugha mwanzo, kwamba kiti chake kimekundukia mbingu na nini na ardhi. Kikubwa mno, ha? Ikiwa tutakifasiri kwa maana ya kiti. Nusu lita ya mai. Hii glasi mfano ina ukundufu wa kutukua mai kiasi cha nusu lita. Wa kusudia yani mvungu ulioko hapa upana wake waweza kutukua nusu lita ya mai. Huno ni ukundufu wa kimada, kimaterial. Kuna na wakati waweza kunena fulani kifua chake ni kikundufu kwa siri za watu, yani ni mahala patukua mambo mingi ya watu na hayatoki. Taban ukundufu huu si ukundufu wa kimaterial, yani si maana kwa ni jamaa bonge, yani kifua pengine dhiraa 6 au 7, la, ni ukundufu wa kimaana, si ukundufu wa kimada. Sasa wakati Mwenyezi Mungu akinena wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, kiti chake kimekundukia mbingu na ardhi, ni ukundufu wa kimada au ni ukundufu wa kimaana unaokusudiwa hapa? Suala hii hatuwezi kuijibu au haijibiki kwanza mpaka tuelewe kursi ya kusudiwa nini. Tuelewe hili neno la kiti hapa kwa kusudiwa maana gani. Ile maana tutakayokuipata ndiyo tutakuja kufahamu huu ukundufu ni wa kimada au ni wa kimaana. Na ukifuata zitabu za tafsiri na za hadithi utapata kuna kauli tatu katika kuifasiri kursi katika hii aya. Kwanza, kuna waloifasiri kursi kwa maana ya elimu. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, yani wasi'a ilmuhu as-samawati wal ard. Kuna wengine walioifasiri kwa maana ya al-kaun, nitakuja kuieleza ulimwengu. Kwa hivyo itakuwa wasi'a kursiyuhu wasi'a kaunuhu, yani ulimwengu wake umekundukia mbingu na ardhi. Kuna na walofasiri kursi kwa maana ya kudra na sulta, nguvu zake na utawala wake. Itakuwa maana ya kursi wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, nguvu za Mwenyezi Mungu na utawala wake zimekundukia mbingu na ardhi. Hizi ni tafsiri kwa ufupi, tuitukue moya baada ya moya. Kursi kwa maana ya elimu. Tukirudi katika maneno ya al-Imamu Sadiq alayhi salam, wakati alipokuwa mmoja katika masahaba zake wakimuuliza, mara nyingi nimewaelezea kuhusu mtu huyu mimi Mufaddal, na nikawaambia una kitabu amekiandika katika masuala alikuwa akimuuliza Imam Sadiq, mara nyingi akiyakusanya mpaka kukapatikana kitabu chajulikana kwa Kitabul Mufaddal. Huyu anena, nilimuuliza Aba Abdullah Sadiq alayhi salam anil arshi wal kursi, nimuuliza Imam Sadiq ni nini arsh na ni nini kursi. Katika Qur'ani nimewambia haya yote yana maana ya kiti, lakini arshi ni kiti cha mfalume na kursi ni kiti chochote. Ni nini maana yake? Al-Imamu Sadiq akamwambia arshi ni elimu ya Mwenyezi Mungu ambayo kwamba amewaonesha mitumi pia elimu kama hiyo na malaika zake na baadhi ya zipendi zake. Ama kursi ni elimu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amepwekeka nayo na hakumuonesha yoyote katika ziumbe zake. Kwa hivyo tutafahamu hapa tofauti pia ya arshi na kursi. Hizi zote ni katika maratib, daraja za elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hizi ziko nyingi. Ukirudi katika hadithi tofauti mbalimbali utakuta kwamba Mwenyezi Mungu ana ilmu mbili. Ana ile ummul kitab ambayo kwamba hakuna ayuwao katika elimu hiyo isipokuwa ni yeye, kisha ana na elimu ambayo ile wapo wa malaika ya kuendeshea mambo huwa wakipoa ya yeo yeo. Hata katika tafsiri za Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, ni kwamba usiku ule kila malaika hupoa elimu ya mwaka mzima ule, katika masala ya riziki, katika masala ya maradhi, katika masala ya kufa. Zaidi ya pale huwa hawayui mpaka wae kwenye mwaka mwingine, kama budget ifanywe tena upya. Sasa ile wanaopoa malaika siku ile, wewe pia hujui, ile twaweza kuinena ndio arsh, ile ambayo kwamba ni ummul kitab, store ile ambayo kwamba Mwenyezi Mungu hamuoneshi yoyote, hata mtumi haoneshi, ni ilmu anayojua Mwenyezi Mungu. Yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab, ile ndio yaamkuliwa kursi. Sasa kwa hadithi hii tutakuya kupata kwamba kursi ina maana ya ilmu. Kwa hivyo wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, yani wasi'a ilmuhu as-samawati wal ard, na itakuwa jumla hini si mpya na jumla zimezotangulia, bali ziko katika kuzungumza mambo mamoya. Sababu huku nyuma tumeanza man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni, tukazungumza shafaa, kisha tukaingia ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum. Mwenyezi Mungu ayayua ya nde na ndani, wala yuhituna bishai'in min ilmihi illa bima sha, na yoyote hawezi kuijua yale ayayuao Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa kadiri atakao Mwenyezi Mungu uyue. Sasa wasia kursiyuhu samawati, takuwa bado tuko katika mfululizo wa kuizungumza nini? Elimu ya Mwenyezi Mungu. Waweza ukauliza suala, ikiwa huku umetuambia Mwenyezi Mungu yaalamu ma baina aidihim, ayua ya nde na ya ndani, na hakuna ayuwao isipokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu na kakadiri aliopoa na Mungu. Sasa mbona kwa kaririwa tu elimu elimu, si tikrari ni? Kuna lipi la zaidi lataka kuelezwa hapa? Limerudi limetajwa tena elimu. Liko la zaidi, liko la zaidi, lakini lataka utulivu. Tukianza nyuma kidogo, Mwenyezi Mungu alinena masala ya shafaa, mtu kupoa haki ya kushufaia ni sharuti wale atakao kuwataua yeye, sio? Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye awayua hao mashafii nde na ndani, ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum, na nyinyi watu hamuyui kitu, kwa hivyo hamuwezi kutaua nini mashafii. Sasa elimu iliyokuwa ikizungumzwa hapa nyuma ni elimu, sio niwaambie fupi, yahusika na mambo fulani na wale mashafii peke yake. Mwenyezi Mungu alikuwa huko kwenye kuzungumza, yeye awayua hawa. Kwa hivyo pengine wewe waweza kuona masala ya elimu ya Mwenyezi Mungu yahusika na mambo fulani, kwa hivyo akatadaraki kwamba si hayo tu, ilmu yake imezunguka kila kitu, si masala kwenye shufaa. Wasia kursiyuhu as-samawati wal ard. Sasa masala si baina aidihim peke yao, sio baina ya wale mashafii tu ndio wajulikana, bali Mwenyezi Mungu ayua mbingu na ardhi na ziliyoko ndani ya mbingu na ziliyoko ndani ya ardhi na ziliyoko baina ya mbingu na ardhi, kwa sababu elimu yake imetandaa kote. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ardh.
Na hapa kwa tafsiri hii tukiifasiri kursi kwa maana ya kiti, astaghfirullah, kwa maana ya elimu, ndio tutaweza kupata jawabu la kwanza la lile suala letu kwamba ukundufu unaokusudiwa hapa ni ukundufu wa kimada au ni ukundufu wa kimaana. Bila ya shaka kwa tafsiri ya elimu utakuwa ni ukundufu wa kimaana, kwa sababu kitakuwa sio jiti kubwa yani limeaa kwenye ardhi kwamba yeye huenda kuliketia lile kiti. La, ni elimu, ni ukundufu wa elimu. Na elimu si kitu ambacho kwamba ni material, yani ni mada. Ni ukundufu, ni kwa maana ya kwamba ajua kila kitu. Hii ndiyo tafsiri ya kwanza. Taban, ningependa kutanabahisha kwamba kuna baadhi ya hadithi ni lazima watu watahadhari nazo, na watu wafahamu kwamba Qur'ani na hadithi zatofautiana. Qur'ani ina sifa ya kipekee ambayo hadithi haziko na sifa hiyo. Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukua ahdi ye mwenyewe kwamba atailinda, haiwezi kupatikana na kupotolewa, hakuwezi kuongezwa kitu, hakuwezi kupunguzwa kitu. Mwenyezi Mungu mwenyewe ametukua ahadi atailinda Qur'ani, wala hahitaji nyinyi muilinde. Amenena inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi ndio tulioiteremsha Qur'ani na sisi ndio tutakao kuihifadhi hii Qur'ani. Kwa hivyo Qur'ani itahifadhiwa ila yaumil qiyama na haitopata mabadiliko. Lakini hadithi za Mtumi hazikupata ahadi kama hili. Mwenyezi Mungu hakuahidi kwamba na hadithi zitalindwa. Kwa hivyo ndani ya vitabu za hadithi kuna ziovu na zizuri, kuna za Mtumi na zisokuwa za Mtumi. Kwa hivyo lazima wakati ukitaka kwenda kuzisoma hadithi hususa zinazohusiana na mambo kama haya uwe na hadhari sana, ima uyuwe kuzifasiri au hadithi kama zile ni lazima zitupwe. Kama nikiwapa mfano, yo kuna ile hadithi inayonena kwamba Mungu uketizie kwenye kiti, na katika kufasiri haya masala ya kursi, kiti kikubwa na kimeaa mpaka mezidi dhiraa 6 upande hunu na dhiraa 6 upande hunu, yani imeyaa kwenye kile kiti mpaka yametawanyika yani, na kile kiti ya inu anina pija zitunu, yani kwa ule uzito. Taban hizi ni khurafati, hizi ni hadithi ambazo kwamba zimepatikwa na Bani Israil, wale wanazuoni wa Kiyahudi ambao wana itikadi kama hizi wamezipatika. Kwa hivyo kiti, hakuna kiti kwa maana kwamba Mungu ahitajia kiti. Na wengine mara nyingi hustaajabishwa wakiambiwa kwamba hiki kiti kiengetwe na malaika, kama nitakapokuja kueleza mbele, wayahmilu arsha rabbika yawma idhin thamania. Ziko katika Qur'ani kwamba siku ya Kiyama arshi itakuwa iengetwe na watu na malaika wanane, baada ya kuwa itaangatwa na katiti. Siku ile itakuwa mingi zaidi. Sababu ya wakasabirisha kwamba ni kizinga cha kiti chaweza pengine kutoka hapa paka Matondoni ukubwa wake, na siku ile itabidi na kila malaika utizie fuzini. La, arsh ni kama sisi pale tunenapo, haya mambo si mageni hata kwenye Uswahili yako. Yo vote yuzi tulikuwa watu walikuwa upigania nini? Upigania kiti, kwa maana ya kiti ha? Ndio tunapokusudia kwamba kuna kiti hupiganiwa. Kinachopiganiwa ni nini? Ni utawala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati akizungumza arsh, azungumza utawala wake, na utawala wake wapekeshwa na malaika mara nyingi, kama nilivyowaambia mara nyingi. Sasa siku ya Kiyama malaika watakao kupekesha watakuwa ni wanane, ndio watakao kutukua jukumu la kupekesha yale mambo ya wenye kupekwa uwandani, wenye kuhesabiwa, wenye nini. Utawala wa siku ya Kiyama ndio Mwenyezi Mungu akwambia wayahmilu arsha rabbika yawma idhin thamania.
Si maana kwamba kutakuwa na kiti na jamaa wakitizie mafuzini kama mahamali wenda unacho, la, ni maana watakao kutukua majukumu ya siku ya nini? Ya kiyama. Majukumu kama yeo ulimwenguni malaika watukuzie, wamepewa kazi. Kuna Israeli amepewa masala ya kutoa ruhu, kuna Israfil amepewa masala ya mivua, kuna Jibril amepewa masala ya wahi, kuna kadhaa amepewa masala kadhaa, wamegawanyiwa. Hawa ndio watukuzia wa arshi sasa yao, yani wanaopekesha ule utawala wa Mwenyezi Mungu. Lakini siku hiyo watakuwa wanane, yani kutabidi kuongezwa. Ni maana Mwenyezi Mungu ataka kutuonesha kwamba mambo yatakuwa ni mazito zaidi, si kwake yeye, yeye hahitaji kupekeshewa. Inama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, yeye alitakalo ni kuliamrisha likawa. Ni kituko kwetu sisi tuyaone ni mambo makubwa zaidi. Kwa hivyo mpaka hapa tutaweza kufahamu kwamba kursi katika tafsiri ya kwanza baadhi ya wanazuoni wametaua hapa ni kwa maana ya ilmu, na wakitegemea baadhi ya hadithi kama nilizozisoma. Kwa hivyo wasia kursiyuhu samawati wal ard. Tafsiri ya pili sitopata kuendelea nayo, nitawadaria ni ulimwengu, kwamba nyinyi mkiwa maona ni ardhi tu, au wale wasotoka Amu waona ulimwengu ni Amu tu, au wale wamezowahi kwenda Mombasa tu wasivuke waona hakuna zaidi ya Mombasa. Kwa hivyo wewe ukatasawar kwamba Mwenyezi Mungu ameumba hizo, basi ni kama tembe katika mtanga katika jangwa. Ulimwengu ni mpana sana na ni mwingi na ni mingi msoyayua. Kwa hivyo ndio nikawaambia wamefasiri maana ya kursi kwa maana ya kaun, ulimwengu wa Mwenyezi Mungu. Msione ni hii ardhi mnaoishi nyinyi tu, au ni hii Amu tu mnaoketi nyinyi, au ni hii Kenya tu. Ulimwengu ni mpana Sheikh, na kuna nyota nyingi na kuna makao mingi nde, na kwawezekana kwamba kuna ziumbe wingi sisi hatuwajui. Kama siku moja niliwaelezea kwamba kuna baadhi ya ziumbe pia wao hujiuliza kwamba tuko sisi huku pia, pengine waweza kuwa uketi wakiulizana kwamba kuna katika nyota huko husikia kuna watu huketi. Ziko baadhi ya zitu ambao elimu sasa yao imeanza kuvumbua zitu kama hizi, na ziko baadhi ya hadithi ingawa hatujaweza kuchukua imani ya kutosha kwa hizi zitu, lakini ni zitu ambazo kwamba tayari zimeanza kudhihiri, na insha Allahu taala juma litakalokuya nitajaribu kuzifungua zaidi hizi, nikikuonesha ulimwengu vile ulivyompana. Kwa hivyo utakuwa ni sia ya kimada, wasia kursiyuhu as-samawatu wal ard. Si haya mnayoyaona nyinyi tu mbele ya mato, mambo ni mengi na ni mengi na ni mengi, upeo wa kusikia masikio yako na kuona mato yako na kufikiri akili yako. Lakini angalia yaliyoko mbele, kwa sababu majukumu yako ni haya yaliyoko mbele yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwafikia katika siku zitakazokuja, tuendelee katika kuimaliza jumla kama hini. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah. Kama hizi si zigeni katika Qur'an, na hususan tukirudi katika jamii ya Kiarabu wakati ilipoteremka hii Qur'ani, utaipata lugha ya Kiarabu ilikuwa imesikilia kwenye kilele cha ufasaha. Na miongoni mwa ufasaha wa lugha ya Kiarabu ni kutozieleza zitu kama unavyotaka wewe moya kwa moya, ni kuzieleza zitu kwa mithali. Hata katika Kiswahili leo unafikiri, ingawa mimi sikusoma mambo ya literature ya Kiswahili sana, lakini utakuta mtu akizieleza zitu kwa mithali huwa tamu zaidi kuliko kukieleza kitu moya kwa moya. Sasa na Qur'ani katika miujiza yake, ndipo pale uambiwa Qur'ani miujiza imetumia zaidi ufasaha katika kuzieleza zitu. Kwa hivyo hizi zilikuwa si zitu zigeni, ni zitu kwa Waarabu hazikuwapa matatizo hizi, kwa sababu ni mifano ilikuwa ikitumika zitu kama hizi. Kwanza. Pili, lugha ya mfano huwa iko deep zaidi kuliko lugha ya direct. Yani wataalamu wanena lugha ya mfano yaeleza Kitu kielimu zaidi kuliko lugha ya moya kwa moya, kwa sababu lugha ya moya kwa moya mara nyingi hukufunga na ikakubakisha, lakini lugha ya mfano huwa ikiwata milango mingi wazi na ikikubali kuifanya aya ipanuke kila mambo yakipanuka. Kama utakuta sasa yao wasia kursiyuhu, kwa Mwarabu alokiishi majangwani nyuma, ilikuwa atafahamu kwamba nguvu za Mwenyezi Mungu kwa kadiri yake, lakini kwa mtaalamu wa yeo akija anapogundua kama haya nitakao kuyaeleza, utaikuta aya tayari yakubali kutukua hiyo fikra. Umenifahamu? Yani yakubali pia kuambiwa kwamba ulimwengu ni mkubwa zaidi kuliko tunauona sisi. Sasa lau alikuwa amezungumza direct Mwenyezi Mungu, wasi'at qudratuhu as-samawati wal ard, nguvu zake zime nini, tayari ushaifungia aya isikubaliane na yeo. Ingelikuwa yabaki kwenye nadharia za zamani. Ndio baadhi ya maimamu wa Ahlul Bait walikuwa wakinena hii Qur'ani ina dhahir, ina na batin, ina nde na ndani, na kila siku yakubali kuzunguka. Na ndio ukaona ni miujiza yaweza kukubali mpaka siku ya kiyama, ni kwa sababu hii. Zile lugha za kimithali kukizuka pia ule mfano wa kubali kutukua ile fikra mpia, na ndio pale utakwambia yako kwenye Qur'ani mambo haya, ukaona kama yameshuka sasa, na filhali waliopita nyuma hawakuyaona.
Katika mazungumzo wamesema kwamba kuna ghaibu sampuli mbili, na wamesema kama upande wa watabiri yaweza kuingia katika ghaibu ambako Mwenyezi Mungu ametoa nafasi.
La, ni sawa ulivyozungumza wewe, lakini kidogo umetumia jumla ambayo mimi sikuitumia. Mimi nilizungumza kuna idhni za kuyayua yatakayo kuya sampuli mbili. Kuna idhni ya kutumia kanuni, ndio nikamwambia kama ule mtabiri wa hali ya hewa ule atumia kanuni za kielimu kutabiri kwamba kesho itakunya mvua. Hii ni idhni ya watu wote. Kisha idhnun khas ni kuyuzishwa ule mtumi kwamba kesho kutakuwa kitu fulani, na bila ya kutumia kanuni ile, sio yote atakaokuyua.
Sasa kama hawa waganga wanaoweza kutumia kanuni na kujua mambo ambayo kwamba yatatokea au yamezuka, sasa itakuwa ni vipi? Kwa inawezekana kutumia
Kuwezekana, yawezekana. Uganga uko, uganga uko, si kila tu anaodai ni mganga ni mganga. Na nikinena uganga uko, usiniambie basi mbona ni haramu. Ni haramu kwa sababu tembo liko pia au hakuna? Na ni haramu, kiharamishwacho kiko, waila Mwenyezi Mungu hawezi kuharamisha zitu ambazo hazina wujudi, hazikoni. Uganga uko na wale watumia kanuni pia, na uganga ni elimu, si wahi wala si ilmu kwamba leo utaonyeshwa wahi, ni zitabu ukifuata zile mipango yake, kama kusoma jiografia na utayua. Sasa kuna wahadao watu, kuna kupata, kuna kukosa, ziko sampuli hizo. Zaweza kuwa ni sampuli ya kutoa habari zitakazokuya. Naam,
Leo ustadhi umetolea kwenye swala zima kwamba
ndio. Kuhusu suala la kwanza, mimi nafikiri tuanze la pili, litakuwa uzuri zaidi. Ni lini huanda kufanya kazi wale malaika? Manake malaika kuwa wako ni kitu kimethibitishwa na Qur'ani. Sisi tu za nini, raqibun atid, kila mmoja akona raqibu na atid. Hawa huanda kufanya kazi wakati ukisikilia marhala ya taklif. Sababu si tuamini kwamba mtu mpaka abalighi ndio huanza kuingia kwenye taklif. Kabla hayabalighi haandikiwi kitu chochote kijana. Tumefahamiana? Yani hako kwenye hisabu ya madhambi na nini. Kwa hivyo
huwa ni malaika wale.
la nitakujibu maana tutukue hii nini. Na mandazimu pia kalamu haifanyi kazi kwake. Ndio kutoka ile hadithi rufi'a alqalam anil majnuni hatta yufiqa wa anis sabi hatta yahtalim. Kalamu imeinuliwa, yani haiandiki kwa mandazimu mpaka apate akili, na kwa kijana mpaka abalighi. Kuna na wengine. Sasa hawa hawako kwenye hisabu hiyo. Ama wana kazi gani? Kwanza takufahamu malaika hawa Si kazi yao tu kuandika mema na maovu, mnifahamu, bali wana dauri fulani la kukuhami wewe, na ndio utakuya kupata katika wazazi wetu kwambia kijana huyo una ameanguka ameni. Huwa ziko baadhi ya hadithi kwamba wale huwa kiasi fulani wanakuhami katika zitu ambazo kwamba wewe hukushtukia, kwa lugha yetu ya kio. Sio kuhami basi uende ukapanda sakafuni uitose kwamba wao la. Mwanadamu ndio utakuta ile saa nyingine wewe umepita mahali kupita kumeanguka jiwe, kana alhamdulillah Mwenyezi Mungu amenunusuru. Wana dauri hawa malaika si la kukuandikia tu. Tumefahamiana. Kwa hivyo waweza kuwa wako na mwandazimu, waweza kuwa wako na kijana kutoka akizaliwa, lakini wana kazi, si kazi ya kuandika tu. Si umenifahamu uzuri? Ama kuhusu kufa, zitu hazinihudhuriki kwa istishhadi sasa yao ni za kighafla, lakini nakumbuka nimewahi kusoma baadhi ya rai za nena kwamba hawa hutegemea ukiwa ni mwema huenda wakaketi na wewe kaburini na wakawa wakuletea istighfari na nini, yani wanao msaada fulani kwa ule mtu baada ya kufa kulingana na maisha yake yalikuwa namna gani. Pia yaonesha kuna iko kazi fulani wafanya baada ya kufa. Kigawanyo cha kwanza ni wale wanenao hakuna ruhusa ya kufasiri. Kigawanyo cha pili ni wale wanaozifasiri namna zilio, mkono mkono. Kigawanyo cha tatu mkono, lakini wanena si kama mkono huno. Tofauti ya kigawanyo cha pili na cha tatu, wote wafasiri mkono, lakini cha pili wanena mkono mkono, cha tatu wanena ana mkono lakini si kama mkono. Umenifahamu sio? Ndio ile Abul Hasan al-Ash'ari anena ni yadun bila kaif wa wajhun bila kaif wa rijlun bila kaif, yani wakimbia kisha uko vipi? Si kama mkono. Kwa hiyo ina sampuli haieleweki hii ya tatu.